I'm Edo Kumwembe, mimi ni Edo Kumwembe kutoka Wasafi. Nazungumza kama mchambuzi. Nimeangalia pambano kati ya Simba na Yanga nusu fainali ya FA. Hakuna ubishi kwa sababu hata watu ambao wangejaribu kubishana wamekaa kimya. Simba ilikuwa bora sana, ilikuwa bora kwa maana ya wao kama timu na wao kama mchezaji mmoja mmoja, kila sehemu, kila maeneo. Mpira una maeneo matatu makubwa: ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Mtu anapofunga bao 4 maana yake amefanya kazi yake. Na midfield ilifanya kazi yake na walinzi walifanya kazi yao. Of course waliruhusu bao moja la Faisal Fetoto, lakini mwisho wa siku wao Simba walikuwa bora kwa ujumla wao wote. Sijui nizungumze nini kuhusu suala la namna gani ambavyo Simba yani ushindi huu una maana gani kwa Simba. Of course ni ushindi wa kurudisha heshima kwa sababu mechi iliyopita walikuwa wamefungwa na Yanga, lile bao la Morrison. Kwa hiyo of course ilikuwa ni inabidi wa revenge, lakini si ushindi ambao labda ungewapeleka kwenye ubingwa kwa sababu ubingwa tayari walikuwa wamekwisha chukua. Mimi rai yangu kubwa kwa Simba, kwa sababu hata wakishinda pambano ambalo linakuja la fainali, wao wataenda kucheza na Namungo. I mean, wameshinda mechi ya fainali wanacheza na Namungo, namaanisha kwamba hata wao wakishinda mechi ya fainali hawawezi wakaachia huku kwenye Confederation. I mean, wataachia kwenye Confederation waende kwenye Champions League. Ambacho nafikiria kwa haraka haraka ni kwamba Simba wanahitaji kujiimarisha sana kwa michuano ya Champions League ya Afrika. Hiko ndio kitu kikubwa. Wajiulize kwamba wameibiti Yanga namna ile, lakini kwa nini wao wanakuwa rahisi sana kufungwa away mabao mengi? That's what they have to respond. Kwa hiyo ni changamoto kwa Simba kwa maana ya bosi wa timu Mo, bodi, mashabiki, wanachama, wachezaji, benchi la ufundi na kila mtu kwamba sasa we have to compete. Wiki moja iliyopita Simba waligaragaza Azam kwa mabao mengi na kwa mpira mkubwa zaidi, achana na habari ya mabao mengi au nini, mpira mkubwa zaidi. Wamewafunga wapinzani wao Yanga vile vile kwa mpira mkubwa zaidi. Kwa hiyo wajiulize kwamba hawa wapinzani wao wawili ni watu ambao wana nguvu sana katika football ya Tanzania. Kwa hiyo wao Simba kama wamewabeat hao watu kwa performance kubwa hizi mechi mbili zilizopita, maanake wao they are on top form. Kwa hiyo challenge ambayo wanayo ni kwamba of course we are top team right now in Tanzania, lakini kwa nini hatuwezi kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika? Kwa hiyo kwa mapungufu ambayo unaona kwamba Simba inaweza kusema ina quality team, lakini kwa nini nje hatuwezi kufika semi? Kwa nini wajiulize kwa nini nje hatuwezi kufika finali? Na vile vile wajiulize kwa nini hatuwezi kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio changamoto ambayo nawapa Simba, kwa maana kila mtu anahusika na Simba. Wachezaji sasa hivi wananiangalia, benchi la ufundi linaniangalia, mashabiki, wanachama, bodi, tajiri wa Simba ananiangalia right now. Hiyo ndio changamoto kubwa zaidi kwa wachezaji wa sasa hivi. Kwanza inabidi wa raise performance zao, alafu kwa ambao watakuja kuichezea Simba katika suala la selection ya hawa watu ambao wanataka kufanya usajili, kuwaleta wachezaji wapya, wawe ambao wanabeat wachezaji ambao wako sasa hivi. Kama Kagere anafunga mabao 19 mpaka sasa hivi, basi anayekuja aangaliwe katika namna ambayo anaweza kufunga mabao 30 na kuendelea. Yani kila position ambayo unamleta mtu anakuja kumbeat yule mtu ambaye yupo. Hiyo ndio ambayo unaweza ukacompete na mpira wa Afrika right now. Na anayehusika katika kutoa hela, mtendaji Senzo, sijui Mo and anyone around, usisite kutoa pesa kwa ajili ya kuwekeza. Kuna namna ambayo unaweza kumsajili mchezaji kwa ajili ya kuja kuitia nguvu timu, kuisaidia timu kupambana, vile vile resale value, labda kama unataka kumuuza tena, vyovyote vile inawezekana, lakini asije tu mchezaji kwa ajili ya ku add number. Simba tayari na quality ambayo kila mtu ameiona, yani hiyo haina ubishi, na ndio maana Yanga wamefungwa na hawabishani kwa sababu walikutana na quality kubwa sana. Azam walifungwa siku chache zilizopita, hawajahagi kwa sababu ya quality ambayo ipo. Lakini kama mnakutana wote ni dhaifu au wote ni wa kawaida, alafu unawabiti, usiweke sana kwamba kwa sababu nilimfunga Simba au Azam. No, it's not the same league na Raja, it's not the same league na Zamalek. Kuna ligi nyingine ambayo Simba inabidi jiweke huko. Kwa hiyo kwenye kuinvest mimi ndio tatizo langu, hapo ndipo lilipo. Kama utanisikiliza, unawafunga Yanga 4 uko home sawa, lakini usifungwe 5 na Vita away. Draw, umeshinda moja, Au umefungwa hata 1-0, we can accept. Kwa hiyo challenge yangu mimi kubwa kwa Simba, isiangalie huu ushindani baadaye ukaja ukafungwa labda na Raja ukasema nyinyi mbona tuliwafunga 4. Sasa unabishana na Yanga wa nini? Yaani wewe unasema kwamba sisi tumefungwa na Raja, tumefungwa sijui na Al Ahly, tumefungwa na Esperance. Lakini nyinyi tuliwafunga 4. Kwa hiyo bado unajirudisha tena kuwa chini. Hiyo ndio kitu ambayo ninakataa katika mpira wa Tanzania. Yaani kwa sababu umeshajiweka kwenye level, yaani usione kwamba uliwafunga Yanga 4, kwa hiyo next match ya kwanza labda ya qualifier unafungwa michuano ya CAF na timu fulani, alafu unasema nyie tuliwafunga 4, alafu nyie Azam kaeni chini, tuliwapiga mpira mkubwa, tuliwafunga mabao mengi. Yaani sitakubali. You must have your own stages. You must have your own standard. You must set your own goals. Hiyo ndio Simba ambayo inabidi ifanye kwa sasa hivi. Yaani ningeongea mambo mengi kama msimu mkuu ndio umeanza, lakini ndio unaisha, means kwamba baada ya hapa mechi mbili tatu ligi inaisha, michuano mbalimbali inakuisha, alafu Simba inakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ndio inabidi tu challenge Simba. Huwezi mimi leo hii aje akaniambia au mtu yeyote wa Simba akaniambia kwamba sisi tuko superior katika mpira huu, alafu mechi ya kwanza unatolewa na UD Songo. That's not alright. Kwa hiyo that's my message kwa watu wa Simba ni kwamba usiseti standard ya chini sana. Usiseti standard ya kwamba tumewafunga Yanga 4, tuliwafunga Azam kuelekea kwenye kushinda usijui ubingwa wa nini. No, no, no. It's about your own goals. Mara ya mwisho Simba iliseti standard yao wenyewe ambayo wanataka waibiti, ambayo hamna timu ya Tanzania ilibiti na wao wenyewe hawajawahi kuibiti, ya mwaka 74 kufika nusu finali. So that's my message. It's about michuano ya Afrika. Thanks guys, nimeongea na nyinyi vizuri. Kama kuna wachezaji, mashabiki na kila mtu amenielewa. Mimi huwaga nagombana katika hilo kwamba usijisifu katika Yanga, katika Azam. Yanga, Simba amewahi kumfunga Yanga 6. I mean Yanga. Simba kawahi kumfunga Yanga 6, kawahi kumfunga 5, kawahi kumfunga 4, hii inarudiwa tena. Lakini huwa inapita. Yanga akishinda bao moja tu mechi inayofuata hii inasaulika. Kelele zote hizi zinasaulika. Wakati Yanga wamemfunga Simba bao moja la Morrison, huwezi ukakumbuka kwamba amewahi kufungwa 6. Kwa hiyo wakati mwingine standard ziwe juu sana. Huu utani unapita, unaisha and everything. Thanks guys, that was my message.